Karibu sana kwenye maonyesho yetu, karibu sana Tanzania. Dejan Djordjevic, tunashukuru kwa kufika hapa. Najua safari yako haikuwa nyepesi kutoka Serbia hadi hapa nchini. Leo rasmi tumekuandalia sherehe ya kukukaribisha Tanzania, hasa kwenye ligi yetu pendwa. Hao unaowaona wamejipanga kwa platuni ndio washiriki wa ligi hii, na kila platuni itapita hapa ikiongozwa na makamanda wa kikosi. Itakupa salamu ya ukaribisho, wakati huo nitakuwa nikikutambulisha kwao. Kwanza hongera, umependeza sana. Pongezi ziende kwa Ndeti aliyekutengenezea jezi hii. Kiukweli inavutia sana kuitazama, hasa ikiwa mwilini mwako. Djordjevic, nikukumbushe kuwa jezi hii alivaa Mugalu msimu uliopita, naye ilimtoa chicha sana. Kama wangekuja wapiga picha wa mitindo, basi wangejua Simba wameingiza mwanamitindo uwanjani, nao wangekazana kumpiga yeye tu. Wanasimba hawakuridhishwa sana na ubora wake, wakaamua kumpa nauli aende atakako, na jicho lao likakutazama wewe. Usione wanakusema sana, ni kwa sababu umeshinda vita ya kupendeza, na inawezekana umemshinda mtangulizi wako. Wanavyovitaka sasa ni vitu ulivyokuwa unavifanya Serbia, uvihamishie hapa. Hapo mtaelewana, na haya maneno ya mlete mzungu wala hayatakuwepo. Ukiweza ibia lonja kwa Mbrazili wa Singida. Hapa uko jeshini, maneno ya kijeshi yazoee tu, nitatumia mara kwa mara bila kupoteza muda. Unaoiona pale inapita ni platuni ya wajelajela Tanzania Prisons, iko chini ya kiongozi Sergeant Benjamin Asukile. Huyo ndiye mwanajeshi mtiifu zaidi kwenye timu hii, anacheza mpira kazi. Huyu alitaabika mara moja tu, na kijana aliyetimkia Morocco pale Nelson Mandela Sumbawanga alikimbizwa sana, lakini kijana huyu nasikia amerejea tena. Huyu anakaba hadi kivuli, ana uwezo wa kukukaba hadi ukiwa umelala nyumbani baada ya mechi, lakini ndiyo tamaduni yao. Watazame sana hao, uwanja wao wa nyumbani mvua ikinyesha unageuka jaruba la mpunga, na ndipo hupenda sana Asukile kwenye hali kama hiyo. Mimi sikutishi, endelea kupambana baba. Platuni inayofuata hawa hawana tatizo na mtu. Hawa huku jeshini ndio wanatuhudumia vinywaji, lakini tunapenda sana ice cream zao. Hawa sio wagomvi sana, lakini kamanda wao Daniel Amo huwa anafika sana. Shughuli yake sio ya kitoto. Ukiweza muulize Chama anaweza vipi kuhimili shida zake. Platuni inayofuata hawa ni kama ngamia, wanaishi jangwani. Huko utakutana na Kibwana Shomari, umbo la kuruti, ila kazi ya komando. Ni rahisi kupita kwenye tundu la sindano kuliko kupita upande wa Kibwana Shomari. Nadhani ukiwa kambini basi makamanda kama Sako na Kibu Dennis watakupa picha ya kijana huyo umtazame. Kamanda Djordjevic, hao unaowaona wamevalia combat za rangi ya dhahabu ni kikosi kutokea mkoani Geita. Hawa wanaamini ni bora kumwogopa mkuu wako kuliko kumwogopa adui. Kiongozi wa platuni hiyo Lieutenant Kevin Yondan, kipindi anasoma alifaulu somo moja tu la ukatili, tena kwa wastani wa A. Kwa sababu ya muda nimeona nitoe nafasi ya upendeleo kwa komando ambaye ukimwona basi utaamini umri ni namba tu, nyota tatu begani mwake, hasa kwa kazi yake ya uwanjani. Ukiulizwa nini maana ya neno beki wa mpira, basi utamtaja Komando Nyoso. Anakaba kiasi kwamba hampi mshambuliaji hata nafasi ya kumeza mate. Djordjevic, nafikiri umeona makamanda walivyo imara, ila wasikutishe sana. Kuna makamanda wengi hawajafika kwenye sherehe ya kukukaribisha, ila nawataja baadhi. Hawa ni ma-MP kwenye vikosi vyao, Dickson Job, Mangalo, Ibrahim Ame, hao ni miongoni mwao. Najua hujawaona hapa, ila shughuli yao kwenye eneo la ulinzi ni zaidi ya chui mwenye njaa amwonapo swala msituni. Kamanda Dejan Djordjevic, mimi ni mkalimu kama Watanzania wote tulivyo, hivyo nitakupa siri hii. Mtafute team leader wa Combine B kule Singida, anaitwa Kanar Medi Kagere, ila sisi tulipenda kumuita Terminator. Huyu alishawahi kupita kwenye kikosi ulicho wewe sasa. Ni sniper aliyetumia shabaha yake kuwadungua magolikipa. Pia alikuwa na mbinu za kumlenga kipa bila kunaswa kwenye mitego ya mabeki wa tukutu. Karibu sana Tanzania, kila la heri Kamanda Dejan Djordjevic.